الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Leo ni tarehe 7 mwezi huu mtukufu Shahrullahi al-Muharram mwaka 1448 Hijria, sawa na tarehe 22 ya mwezi wa 6 mwaka 2026 Miladia. Tunaendelea na sharhu sifati salati nabii sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila at-taslim kaannaka taraha. Tulielezea wiki iliyopita mlango huu unaelezea sala za usiku za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaeleza Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala jinsi Mtume sallam alivyokuwa akisali sala zake za usiku, na katika maelezo yake hakuwa Mtume sallam akisali usiku mzima isipokuwa kwa uchache sana. Hakuwa akisali usiku mzima bila kulala isipokuwa kwa uchache sana. Raqaba Abdullah ibn Khabbab ibn al-Aratti wa kana qad shahida Badran ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam al-lailata kullaha. Abdullah as-sahabi al-jalil Abdullah ibn Khabbab ibn al-Arat, na huyo alihudhuria vita vya Badr pamoja na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Aliangalia sala ya Mtume usiku mzima. Wa fi lafdhin fi lailatin sallaha kullaha hatta kana ma'a al-fajri falamma sallama min salatihi, alipotoa salamu na sala yake, qala lahu Khabbab ya Rasul Allah bi abi anta wa ummi laqad sallaita al-lailata salatan ma ra'aytuka sallaita nahwaha. Akamwambia, ya Rasul Allah, najikomboa kwa baba yangu na najikomboa kwa baba yangu na mama yangu kwako wewe. Wewe umesali usiku huu sala ambayo sijakuona ukisali mfano wa sala hii. Faqala ajal, Mtume akasema ndiyo. Innaha salatu raghabin wa rahab, hii ni sala ya kupenda rehma ya Allah na kuogopa adhabu ya Allah. Sala hii ninapoisali nakuwa ninapenda kupata rehma ya Allah, lakini pia naogopa adhabu ya Allah. Wa inni sa'altu rabbi azza wa jalla thalatha khisal, na mimi nilimuomba Mola wangu katika sala hii azza wa jalla, nilimuomba mambo matatu. Fa'atani ithnataini wa mana'ani wahida, akanipa mawili akaninyima moja katika hayo niliyomuomba. Sa'altu rabbi alla yuhlikana bima ahlaka bihi al-umama qablana, nilimuomba Mola wangu asituangamize kwa yale ambayo amewaangamiza umma uliokuwa kabla yetu. Nilimuomba hili asituangamize bima ahlaka bihi al-umama qablaha, kwa yale ambayo aliwaangamiza umma uliokuwa kabla yetu. Wa fi lafdhin alla yuhlika ummati bisana, nilimuomba Mola wangu asiuangamize umati wangu kwa njaa na ukame. Faataniha, akanipa hilo Allah. Wasaltu rabbi azza wa jalla alla yudhhira alaina aduwan min ghairina, pia nilimuomba Mola wangu azza wa jalla asiwadhihirishe dhidi yetu maadui katika wasiokuwa sisi, asifanye maadui wetu wanatushinda min ghairina, kuliko wengine wasiokuwa sisi. Faataniha, pia Allah akanipa hilo. Wasaltu rabbi alla yulbisana shiyaha, nalimuomba Mola wangu asitufarikishe makundi makundi. Famanaaniha, akanikatalia hilo. Wasaltu rabbi alla yulbisana shia, Nikamwomba Mola wangu asitufarikishe makundi makundi. Famanaaniha, akaninyima hilo. Waqama lailatan biayatin yuraddiduha hatta asbaha, siku moja aliswali za usiku kwa aya moja anairudia rudia mpaka akafika asubuhi. Wa hiya qauluhu ta'ala in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, ukiwaadhibu hao hao ni waja wako. Wa in taghfir lahum, na ukiwasamehe, fa innaka antal azizul hakim, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye hikma. Biha yarka'u wa biha yasjudu wa biha yad'u, kwa aya hiyo Mtume sallam alikuwa akirukuu na akisujudu, na kwa aya hiyo anamuomba Allah. Falamma asbaha, alipofika asubuhi, qala lahu Abu Dharrin radhiyallahu anhu, ya Rasul Allah, ma zilta taqra'u hadhihi al-ayata hatta asbahta. Alipofika asubuhi, Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu akamuuliza Mtume saa sallam, ya Rasulallah, bado umeendelea kusoma aya hii mpaka ukafika asubuhi? Tarkau biha watasjudu biha watad'u biha, unarukuu kwa aya hiyo, unasujudu kwa aya hiyo, unamuomba Allah kwa aya hiyo. Waqad allamaka Allahu alqur'ana kullahu, wakati Allah amekufundisha Qur'ani yote, lakini wewe umeisoma aya hii ukairudia rudia mpaka umefika asubuhi. Lau qala ashekh, lau faala hadha ba'duna la wajadna alayhi, lau angefanya baadhi yetu hili tungemkasirikia huyo, akarudia aya moja hiyo hiyo katika rakaa zote, tungemkasirikia na kumuhuzunikia. Qala inni sa'altu rabbi azza wa jalla shafa'ata li ummati fa'ataniha, mimi nilimuomba Mola wangu shafaa, kuwaombea shafaa umati wangu, fa'ataniha, akanipa hilo la kuwaombea shafaa umati wangu siku ya Kiyama. Ash-shafa'atu al-udhma wa hiya nailatun insha Allahu liman la yushriku billahi shay'a, shafaa hiyo itapatikana insha Allah kwa mtu ambaye hajamshirikisha na Allah kitu chochote. Shafaa hii ni kwa watu wa tauhid ambao wamempwekesha Allah, hawajafanya ushirikina. Wa hiya nailatun insha Allah liman la yushriku billahi shay'a, shafaa hii ni yenye kupatikana insha Allah kwa asiyemshirikisha na Allah kitu chochote. Ja'alana Allahu wa iyyakum minal muwahhidin. Wa qala lahu rajulun, mtu mmoja akamwambia Mtume, ya Rasul Allah, inna li jaran yaqumu al-layl wala yaqra'u illa qul huwallahu ahad. Kuna mtu mmoja katika masahaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, mimi nina jirani anafanya ibada za usiku, anasali usiku, wala yaqra'u illa qul huwallahu ahad, hasomi sura nyingine isipokuwa sura hii qul huwallahu ahad mpaka mwisho wake. Anazisoma aya hizi nne peke yake. Yuraddiduha la yazidu alaiha, anairudia rudia sura hiyo, hazidishi zaidi ya sura hii. Kaannahu yuqalliluha, kama kwamba huyu sahabi anaifanya ndogo hii na kuidogesha hii Suratul Ikhlas. Kaannahu yuqalliluha. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi innaha lata'dilu thulutha al-Quran. Baada ya Mtume kumfahamu huyu kwamba anaidogesha sura hii Suratul Ikhlas na kuidharau, Mtume akasema maneno haya, na apa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, sura hiyo ni sawa na theluthi ya Qur'ani. Innaha lata'dilu thulutha al-Quran, sura hiyo Suratul Ikhlas ni sawa na theluthi ya Qur'ani. Qala Sheikh Muhammad Umar Bazmul hafidhahu Allahu ta'ala katika sharhi yake ya maneno haya na hadithi hizi, qala allaqa almusannifu fi sifati salati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam huna biqawlihi, amefanya taaliq Musannif Sheikh Albani rahimahullah katika sifati salati Nabii sallama hapa kwa maneno yake, walihadha alhadithi wa ghairihi yukrahu ihyau llaili kullihi daiman au ghaib ghaliba liannahu khilafu sunnatihi sallallahu alaihi wasallam. Asema ni makruh kwa ajili ya hadithi hii ya kwamba Mtume hakuwa akiswali usiku mzima isipokuwa kwa uchache. Kwa hadithi hii Sheikh Al-Albani rahimahullah amefanya taalik na kusema ni makuruhu kwa Muislamu kuhuisha usiku wote daiman, milele au mara nyingi, kuhuisha usiku mzima kwa kusali tu halali, liannahu khilafu sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, ni makuruhu kwa sababu hilo ni kinyume na sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa akifanya hivyo isipokuwa nadiran. Walau kana ihyau kulli llaili afdala lama fatahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ingekuwa kuhuisha usiku wote, usiku mzima, ingekuwa kuhuisha kwa ibada ni bora zaidi, isingemfutu hilo Mtume saa sallam, angekuwa akifanya sana hivyo Mtume saa sallam. Wa khairul hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bora ya mwongozo ni mwongozo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume hakuwa akihuisha usiku mzima kwa ibada kila siku daiman, isipokuwa nadiran, kwa uchache sana. Kisha ndo akasema wala taghtarra bima ruwiya an Abi Hanifa rahimahullah annahu makatha 40 sana yusalli subha biwudhui lisha, usighurike na yaliyopokewa kutokana na Imamu Abu Hanifa Nu'man rahimahullah kwamba alikaa muda wa miaka 40 anasali salatu subhi kwa udhu wa sala ya isha. Fa innahu mimma la asla lahu anhu, hilo ni katika mambo ambayo hayana asli yoyote, hayana dalili yoyote kutokana na Abu Hanifa Nu'man. Hakufanya hivyo, wala hakuna binadamu anayeweza kukaa miaka 40 halali. Bal qala al-allama al-Fayruzabadi fi ar-radd ala al-mu'tarid المجلد صفحة 44 hadha min jumlati al-akadhibi alwadihati allati la yaliqu nisbatuha ila al-imam. Hii ni katika jumla ya uongo wa wazi ambao haufanani kuunasibisha kwa Imam Abi Hanifa wala kwa mtu yoyote. Fama fi hadha fadilatun tudhkaru, hakuna katika hili fadla yoyote inayotajwa. Wa kana al-aula bimithli hadha al-imami an yatiya bil afdali, ilikuwa aula kwa mfano wa imamu huyu afanye jambo bora zaidi. Wala shakka anna tajdida at-tahara likulli salatin afdalu wa atamu wa akmalu, hakuna shaka kwamba kujadidi upya udhu, kufanya upya udhu kila sala, hili ndiyo bora sana na ni kamilifu sana kuliko kusali sala tano kwa udhu mmoja. Mtume ilikuwa kila sala akitawadha tena, hata kama udhu wanao anajadid na kutawadha upya kila sala. Hili ndiyo bora sana. Kwa haiwezekani kwamba Abu Hanifa Nu'man alisali miaka 40 halali udhu ule ule wa Isha anasali nao salatu subhi. Hiyo ni mustahil, haiwezekani, impossible, si ndio? Mustahil kwa binadamu miaka 40 ulali, hapana. Kwa huu ni urongo. Hadha in sahha annahu sahara tiwala 40 sana mitawalia. Hii ni ikiwa ni sahihi kwamba alikesha miaka 40 mfululizo. Wa hadha amrun bil muhali ashbahu, jambo hili linafanana zaidi na kutowezekana. Wa huwa min khurafati baadhi almutaassibina aljuhal, ni katika khurafa za baadhi ya hawa wanaompendelea Abu Hanifa wajinga. Qaluhu fi Abi Hanifata wa ghairihi, wamesema hivyo kwa Abu Hanifa na wengine. Wa kullu dhalika makdhubun intaha, yote hiyo ni urongo. Thumma qala hadha almaqta'u min hadha alfasli ishtamala ala iddati masail, mlango huu umekusanya masala mengi.
Almasalatu alula dhakara fi hadha alfasl alahaditha allati jaat fi dalalati ala miqdari qiraati rasuli sallallahu alaihi wasallam alqalilata min al-layl. Asema ametaja Sheikh katika mlango huu hadithi zilizokuja kufahamisha kiasi cha kusoma Mtume sallam alivyokuwa akisoma kwa uchache sala ya usiku. Fadallat alahadithu annahu kana yaqra'u ahyanan bimi'atay aya, mara nyingine alikuwa akisoma Mtume aya 200. Wa ahyanan yaqra'u rasul sallam bisurati Bani Israila, mara nyingine akisoma suratu Bani Israil, Suratul Isra, mara nyingine akisoma Zumar. Na alikuwa akisoma mara nyingine na kusema man qaraa bi mi'ati aya lam yuktab min alghafilin. Haya tuliyasoma eh? Nadhani tuliyasoma haya, si ndio? Tulisoma hii kwamba Mtume alikuwa akisoma mara nyingine aya 200, mara nyingine aya 100, na kusema anayesoma aya 100 katika sala za usiku haandikwi katika wenye kughafilika. Na mara nyingine alikuwa akisoma katika kila rakaa moja kiasi cha aya 50. Mara nyingine alikuwa akisoma Suratul Muzammil sala zake za usiku. Haya tuliyasoma haya, tukafikia almas'alatu rabia kama sikosei, haya ya kuirudia rudia aya hii moja. Almas'alatu rabia awrada almusannifu ma yadullu ala annahu yajuzu an yuhyiya almar'u salata al-layli kullihi biayatin wahida yaqra'uha thumma yarka'u thumma yasjudu thumma ya'udu ila alqiraa thumma yarka'u thumma yasjudu wa hakadha. Hadithi inafahamisha kwamba inafaa mtu kuhuisha usiku mzima, sala ya usiku mzima kwa aya moja. Anasoma Fatiha na anasoma aya nyingine moja, anaisoma aya hiyo hiyo, kisha anarukuu, kisha anasujudu. Akirudi kwenye kusoma rakaa ya pili anasoma Fatiha na aya hiyo hiyo nyingine, hivyo hivyo, anasoma hivyo hivyo mpaka asubuhi au mpaka akimaliza sala yake. Hilo linafaa. Wadalilu anna rasula sallallahu alaihi wasallam salla lailatan biayatin wahida, dalili ni kwamba Mtume sallam alisali usiku kwa aya moja, dhalla yuraddiduha, akawa anairudia rudia hatta asbaha, mpaka akafika asubuhi. Aya hii ni baada ya Fatiha. Fatiha ni nguzo, kwa anasoma Fatiha halafu anasoma aya moja ya sura nyingine, na hiyo aya yenyewe ni sura hii, in tuadhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, mwisho mwisho wa Suratul Maida. Ukiwaadhibu hawa waja wako, wao ni waja wako, na ukiwasamehe wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye hikma. Wa aqarra rasulu sallallahu alaihi wasallam as-sahabiyya yaqumu bisurati qul huwallahu ahad yuraddiduha dhalla yuraddiduha al-lailata kullaha. Mtume alimtuliza na kumkubalia sahabi mmoja ambaye alifanya ibada za usiku akasali kwa sura moja baada ya Fatiha, Suratul Ikhlas. Alisali kwa sura hii, dhalla yuraddiduha al-lailata kullaha, akawa anairudia rudia usiku wote sahabi huyu. Mtume akamtuliza na kumwambia jambo hilo ni sawa. Falau anna insanan salla min al-layli 10 rakaat fi kulli rak'atin yuraddidu qul huwallahu ahad, lau mtu akisali sala za usiku rakaa 10, kila rakaa baada ya Fatiha anarudia qul huwallahu ahad, thumma yarka'u, kisha anarukuu, thumma yasjudu, kisha anasujudu, thumma yaqumu, kisha anasimama, yaqra'u qul huwallahu ahad ba'da al-Fatiha. Rakaa ya pili hivyo hivyo, rakaa ya tatu hivyo hivyo, thumma yarka'u thumma yasjudu wa hakadha kullu rakaat, hivyo hivyo rakaa zote baada ya Fatiha anasoma Suratul Ikhlas. Fa inna hadha min al-umuri al-jaiza al-mashru'ati al-mustahabba, hili ni katika mambo yanayofaa, mambo ambayo ni sunna.
Bithubutiha ani rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu limethubutu jambo hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa inafaa mtu kufanya hivyo, kama hiya alqaida fil ibadati almutanawwi'a, kama ilivyo kwamba ndiyo kaida, ndiyo msingi katika ibada mbalimbali. Yustahabu lahu an yafala hadha taratan wa hadha tara, ni sunna kwa mtu kufanya hivi mara nyingine, mara nyingine kufanya vingine. Kwa mtu akisoma baada ya Fatiha sura hii moja tu inafaa katika sala za usiku, bali ni sunna, inafaa na ni sunna. Mtume alifanya hivyo, kwa haina shaka kwamba hiyo ni sunna. Almasalatu alkhamisa qawluhu sallallahu alayhi wasallam an surati qul huwa Allahu ahad innaha lata'dilu thulutha alquran. Ni maneno ya Mtume wa sallam kuhusu Suratul Ikhlas, qul huwa Allahu ahad, aliposema innaha lata'dilu thulutha alquran, sura hiyo ni sawa na theluthi ya Quran, yani fil maana, ni sawa na thuluthi ya Qurani kwa maana. Walaisa fil ajri, si kwa thawabu. Si kwamba unaposoma Suratul Ikhlas ni kama umesoma juzuu 10 za mushaf, la, sio hivyo maana yake. Walaisa fil ajri, sio kwa thawabu. Fa innal ulamaa nassu ala annahu la yatasawa ajru man qaraa min suwari alquran qadra thuluth maa man qaraa qul huwa Allahu ahad. Maulamaa wamesema wakataja kwamba sio sawa thawabu za mwenye kusoma sura za Qur'ani kiasi cha thuluthi ya Qur'an, juzuu 10 ndio thuluthi ya Qur'an, si sawa na anayesoma qul huwallahu ahad mara moja. Lianna rasula sallallahu alaihi wasallam qala man qaraa ayatan min kitabillah falahu bikulli harfin ajrun. Mtume anasema mwenye kusoma aya moja tu katika kitabu cha Allah ana kwa aya hiyo thawabu, ana thawabu kwa aya hii, kwa herufi hiyo moja. Man qaraa ayatan min kitabillah falahu bikulli harfin ajrun, anaandikiwa thawabu za jema moja. Walhasanatu biashri amthaliha, jema moja hilo anaandikiwa mara 10, yani herufi moja thawabu 10. La aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun, lakini alif lam mim hizo ni herufi tatu. Sisemi alif lam mim ni herufi moja, lakini alifu ni herufi nyingine, lam ni herufi nyingine, mim ni herufi nyingine. Qala falahu bikulli harfin hasana wal hasanatu biashri amthaliha, kwa kila herufi moja anaandikiwa jema moja na jema moja analipwa mara 10 mfano wake. Falmuradu anna hadhihi sura ta'dilu fi ma'naha thuluth alquran, kwa anayesoma juzuu 10 ana thawabu nyingi sana kuliko anayesoma Suratul Ikhlas mara moja, kwamba ndiyo theluthi ya Qur'ani. Haina maana kwa thawabu, haina maana kwamba anayesoma juzuu 10 ni sawa na anayesoma qul huwallahu ahad mpaka mwisho ni sawa kwa thawabu, ndiyo maana thuluthul Qur'an. La, haina maana hiyo, kwa sababu thawabu za anayesoma juzuu 10 ni thawabu nyingi. Kila herufi moja thawabu 10 ni thawabu nyingi sana zaidi ya hii qul huwallahu ahad, lakini hii ni kwa maana yake. Qala wadhalika lianna alqur'ana yatadhammanu thalathata umur, hilo ni kwa sababu Qur'ani inakusanya mambo matatu, kwamba Suratul Ikhlas ni sawa na theluthi ya Qur'ani kwa sababu Qur'ani nzima inakusanya mambo matatu. Almaana alawwal ma yataallaqu bitawhidi walaqida wa asma'i llahi wa sifatihi wa tauhidihi. Maana ya kwanza ni yanayohusiana na tauhid na aqida na majina ya Allah na sifa zake na tauhidi yake. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika thuluthi ya Qur'ani kimaana. Almaana thani, maana ya pili, ma yataallaqu bitadhkiri walwa'dhi wama fihi min alqasas Wa akhbari almadhi wassabiqin wallahiqin wa nahwihim, ni mambo yanayohusiana na wadhi. Qur'ani ina wadhi, Qur'ani inakumbusha watu, na pia yaliyomo ndani ya Qur'an katika visa na habari za umma uliopita, waliotangulia na watakaokuja na mfano wa hayo. Hiyo ni sehemu ya pili, theluthi ya pili ya Qur'ani, kuelezea visa vya waliopita, habari za waliopita, wasabiqina wallahiqin na mfano wa hayo. Almaana thalith, theluthi ya tatu, mashtamala alayhi alquranu min alahkam, ni ile ambayo Qur'ani imeyakusanya katika hukmu. Hukmu, hili ni halali, hili ni haramu. Qala wal halali wal haram, halali na haramu imo katika Qur'ani. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, Allah amehalalisha bei akaharamisha riba. Inaelezea Qur'ani, haya ni halali, haya ni haramu. Ma dama alquranu aladhimu yaduru fi thalathati maan, muda wa kwamba Qur'an tukufu inazunguka katika maana hizi tatu. Maana ya kwanza ni yanayohusiana na wadhi, Qur'ani inahusiana na mambo ya tauhid, aqida, majina ya Allah, sifa zake. Maana ya pili ni yanayohusiana na wadhi, visa vya mitume, habari za waliopita. Maana ya tatu, Qur'ani imekusanya hukumu halali, haramu. Hizi ndiyo maana tatu zilizokusanywa na Qur'ani. Faqul huwa Allahu ahadun ahad ta'dilu thulutha. Qul huwa Allahu ahad ni sawa na thuluthi, ay fiha bayanu ma yataallaqu bi ahkami tauhid wal aqida. Katika Suratul Ikhlas hii kuna bayana yanayohusiana na masala ya hukumu za tauhid na aqida. Hii ndiyo maana ya kwanza kabisa iliyoelezewa, ma yataallaqu bitauhidi wal aqida wa asma'illahi wa sifatihi wa tauhidihi. Suratul Ikhlas imekusanya hii ya kwanza, ndiyo theluthi ya Qur'ani. Fiha bayanu ma yataallaqu bi ahkami at-tauhid wal aqida. Waqad jaa fi fadli qul huwa Allahu ahad hadithun akhar, imekuja katika kuelezea fadla za qul huwa Allahu ahad, imekuja hadithi nyingine ghaira alhadithi almadhkuri huna, isiyokuwa hadithi hii iliyotajwa hapa. Wa huwa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, man qaraa qul huwa Allahu ahad ihda asharata marra buniya lahu qasran fil janna, anayesoma qul huwallahu ahad mara 11 anajengewa kasr, jumba huko peponi. Hii ni hadithi nyingine inayoelezea fadhli za sura hii, Suratul Ikhlas. Man qaraa qul huwallahu ahad ihda asharata marra buniya lahu qasran fil janna. Waqad sahaha hadha alhaditha Alsheikh Alalbani rahimahullah fi sahihi aljami, ameisahihisha hadithi hii Alsheikh Alalbani rahimahullah katika sahihi aljami. Kwa hiyo Suratul Ikhlas ni sawa na theluthi ya Qur'ani, kwa maana sio kwa kusoma. Pia Suratul Ikhlas anayesoma mara 11 anajengewa jumba peponi. Almasalatu sadisa, ma huna tadammanat hadhihi alahadithu allati awradaha almusannifu fi hadha almaqta min hadha alfasli tadammanat dhikra as'ilatin thalatha sa'alaha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam lirabbihi. Fasli hii pia imekusanya hadithi alizozileta musannif rahimahullah katika fasli hii zikitaja masala matatu Mtume sallam aliyomuomba Mola wake, faajabahu ila ithnaini minha wa manaahu wahida. Allah subhanahu wa ta'ala akamkubalia mawili akamnyima moja. Qala sallallahu alaihi wasallam, sa'altu rabbi alla yuhlikana bima ahlaka bihi al-umama min qablina au man qablana, nilimuomba Mola wangu asituangamize kwa vile alivyoangamiza umma nyingine zilizokuwa kabla yetu. Ay la yuhlikuna bisanatin amma, asituangamize kwa ukame wenye kuenea.
Kwamba dunia nzima umma wote umeangamizwa kwa sababu ya ukame na njaa. Nilimwomba hili asiuangamize ummati wangu kwa hili. Fa inna qauma nuhin mathalan uhliku bitufan wa qauma thamud uhliku, jamaa wa Nuh, Nabii Nuh alayhi salam waliangamizwa kwa tufani, kadhalika jamaa wa Thamud alayhi salam waliangamizwa. Wa amma thamudu fahadainahum fastahabbu al'ama ala alhuda faakhadhatuhum sa'iqatu al'adhabi alhuni bima kanu yaksibun. Ama Thamud tuliwaongoza, fastahabbu al'ama ala alhuda, wakakhitari upofu kuliko mwongozo huu wa Allah. Faakhadhatuhum sa'iqatu al'adhabi alhun, ikawaangamiza sa'iqa ya adhabu iliyowaangamiza hawa Hud, Thamud qaumu Saleh, bima kanu yaksibun, kwa vile walivyokuwa wakiyafanya mambo ya kumkadhibisha nabii wao Saleh. Wa hakadha al-umamu allati qassa Allahu lana nihayataha, vile vile umma nyingine ambazo Allah ametuzungumzia hatima yao ya kuangamizwa umma nyingine kwa sababu ya kuwakadhibisha mitume wao. Fanaqulu ad-da'watu al-ula, dua ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alla yuhlika Allahu hadhihi al-umma bisanatin amma, ni kutouangamiza Allah umma huu kwa ukame wenye kuenea umma mzima au njaa yenye kuenea umma mzima. Faqad ajabahu Allahu ila hadha, Allah akamkubalia hili. Ad-da'watu thaniya, dua ya pili ya Mtume, alla yudhhira alaina aduwan min ghairina, asitudhihirishie adui kutokana na wasiokuwa sisi, maadui wengine ambao sio sisi, asiwafanye watushinde hao. Faataniha, Allah akanipa pia, akanikubalia dua hiyo. Ai alla yaj'ala aduwan mutasallitan alaina, asiwajalie maadui wanatusaliti sisi wasiokuwa sisi. Bihaithu tammahi ummatul islam, kwa njia ambapo utafutika na kuangamizwa umma wa Uislamu wote, itakuwa hakuna tena Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akamkubalia hili. Qala walhamdulillah biraghmi kulli tayarat walhajamat allati yuhajamu biha almuslimun fi kulli zamanin wa fi kulli asrin. Walhamdulillah, hilo Allah subhanahu wa ta'ala amemkubalia mtume wake pamoja na kuchukia kwa nguvu zote na mashambulizi yote wanayoshambuliwa Waislamu katika kila zama na kila wakati. Illa anna kalimata lislami tabqa aliya, isipokuwa kalima ya Waislamu ndilo litalobakia kwamba liko juu. Watabqa shakhsiyatu lislam dhahiratan wa wadhiha, itabakia shakhsia ya Uislamu bado iko dhahir, bado iko wazi. Watadawulu duwali maratan thaniya liummati lmuslimin, wa hadha tajidunahu abra alusul alislamiyya jamiha, hili mtalipata kwa asri zote Uislamu unakuwa uko juu asri zote zitakazokuja ila yaumi alqiyama. Fama min asrin khafadha fihi alislamu fi mahallin illa waqama min jihatin ukhra, hakuna katika zama zozote Uislamu umekuwa chini isipokuwa katika mahali pengine unakuwa juu. Fama min asrin khafadha fihi alislamu fi mahallin illa waqama min jihatin ukhra, hakuna katika zama zozote Uislamu katika mahali uko chini isipokuwa Uislamu unakuwa juu na kusimama kwa upande mwingine. Walam yusalliti Allahu aduwan ala ummati lislami yudhhiruhum alayhim, Allah azza wa jalla hajamsaliti adui kwa umma wa Uislamu kwamba maadui hao wanawashinda Waislamu, bihaithu takhtafi shakhsiyatu lislam wa shakhsiyatu lmuslimin, kwa namna ambapo Inajificha shakhsia ya Uislamu, pia shakhsia ya Waislamu. Ila yaumina hadha, hili halijatokea. Famaa alhaimana allati tarawnaha fi duwali lkafira, pamoja na hii haimana, utawala ambao mnauona katika dola hizi za kikafiri, ala lislam, dhidi ya Uislamu, wa ala almuslimin, na dhidi ya Waislamu, illa anna hadhihi alhaimana altaghiya aldhalima almu'tadiya almutaaddiya almutakabbira lam tastati an tamhuwa shakhsiyat alislam au shakhsiyat alislam. Pamoja na utawala huu mkubwa walionao, utawala dhalimu, utawala wa kibri walionao makafiri, lakini pia hivyo hawawezi wakafuta Uislamu. Lam tastati an tamhuwa shakhsiyat alislam, utawala wao huo dhalimu hauwezi ukafuta Uislamu. Bal yaskharuha Allahu subhanahu wa ta'ala likhidmati lislami walmuslimin, bali Allah anaudhalilisha utawala wa kikafiri kwa ajili ya kuhudumia Uislamu na Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anawadhalilisha makafiri kwa ajili ya kuhudumia Uislamu na Waislamu. Wanatengeneza vyombo vyao kwa ajili ya kuhudumia Uislamu. Simu hizi, malaptop haya yamejaa vitabu vya hadithi, yamejaa Qur'ani. Waislamu wanafaidika kwa vyombo vyao hivyo. Kwa Allah anawadhalilisha kwa kuhudumia Uislamu na Waislamu hawa makafiri. Ama da'watu thania, ama dua ya pili ya Mtume saa sallam, fahiya da'watu rasul, dua ya Mtume, alla yulbisa almuslimina shia, asiwafarikishe Waislamu makundi makundi, ay la yaj'alu bainahum munasarat wa adawat, asijalie baina yao kunusuriana wenyewe kwa wenyewe, wakanusuriana vikundi vikundi, uadui, kikundi hiki ni adui wa hiki. Haulai ma haulai wa haulai dhidda haulai wa haulai yuaduna haulai, hawa wako pamoja na hawa, hao ni dhidi ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe, hawa ni dhidi ya hawa, hawa wanawafanyia uadui wale. Falam yu'tihi iyaha Allahu subhanahu wa ta'ala iyaha, hili Allah subhanahu wa ta'ala hajampa mtume wake na kumkubalia dua hii. Wadhalika lihikmatin rabbaniya la na'lamuha, hii ni kwa hikma ya Allah ambayo hatuijui. Hii ni hikma ya Allah ambayo hatuijui. Wama lana illa taslimu liqadai llahi wa qadarihi, hatuna sisi isipokuwa kujisalimisha qadha ya Allah, hukmu ya Allah na qadari yake. Maa ridha walyaqini biannaha min hikmatihi subhanahu wa ta'ala wa min ilmihi subhanahu wa ta'ala. Lazima turidhie, lazima tukubali matokeo kwamba hii ni katika hikma ya Allah. Tutafarikiana ila yaumi alqiyama, wa mubtadia wataendelea kuwapo, mahizbi wataendelea kuwapo dhidi ya dawa hii ya haki. Hii ni katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika ujuzi wake subhanahu wa ta'ala, wa min lutfihi biibadihi subhanahu wa ta'ala, na kwa upole wake kwa waja wake subhanahu wa ta'ala. Hili hakukubaliwa Mtume saa sallam, alikataliwa dua hii kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ulah, la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Kwa hili litaendelea ila yaumi alqiyama. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.